Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Nimekuletea tumekutana na taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi ameamua kuwajibu wale wote ambao wamekuja kumshambulia kwa maneno na kusema kwamba eti amewalisha matango poli kwa sababu zile picha ambazo zimepostiwa na Majizo na zile ambazo aliweza kupost kwenye app yake ni tofauti. Kwa hiyo wakamshambulia kweli kweli kwamba rudisha pesa zetu kwa sababu ulitudanganya. Lakini Mange Kimambi akaja akawajibu kwambia kwamba wale wote ambao wanasema hivyo ni watu ambao hata kwenye app yangu hawajawahi kufika, kwa sababu kwenye app yangu mimi sijawahi kupost kitu ambacho ni cha uongo na ni mtu ambaye mara nyingi naheshimu kazi yangu. Kwa hiyo wale wote ambao wana comment hivyo hawajawahi kufika kwenye app yangu na wala hawajui chochote juu ya app yangu. Kwa hiyo naombeni mniache. Naombeni mniache kabisa, msiniharibie biashara yangu. Amewashambulia kweli kweli na akaamua kuposti video kama ushahidi kwamba hizo video ambazo nimeziposti mimi ndo video ambazo zilikuwa kule kwa Elizabeth Michael kitambo sana, alizitoa kule kitambo na yale jua alizipataje. Na ukiangalia of course ilikuwa ni Elizabeth Michael akiwa na Majizo, lakini pia na huyo mtoto wao. Ndo video ambazo alipost kwenye app yake, na amesema kwamba jamani, msiniharibie biashara yangu. Tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti, alafu tuone pia aliandika nini kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti hizo video.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Eti. Eti. Eti.
Papa, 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 Papa.
Kama tuangalia, akaja sema kwamba jamani, nasikia kuna watu wana comment kwa Majizo eti Mange alitulisha matango pori. Hizo comment zitakuwa ni za watu ambao hawapo kwenye app yangu. Jamani, tusiharibiane biashara. Sijawahi kutoa boko. Video nilizopostigi ni hizi. Huyo hapo mtoto kwenye birthday yake ya mwaka moja. Tofauti ni kwamba picha za Majizo, mtoto amekuwa mkubwa. Naomba kazi yangu iheshimiwe. Naombeni kazi yangu iheshimiwe na muache maneno maneno hayo. Mange Kimambi anaendelea anasema kwamba uzuri ni kwamba walio kwenye app na walio subscribe kwenye channel yake ya Instagram wanawashangaa mno mnao comment ili kuniharibia biashara yangu. Wazazi wameamua kuposti mtoto baada ya mimi kuposti. Ni kama Nandy tu, baada ya mimi kuposti mtoto kadata anatafuta njia ya kumwachia mpaka anaposti mtoto mwenye rangi tofauti na wa kwake. Nasema hivi, kazi yangu iheshimiwe na mnishukuru mimi, maana bila mimi kwa posti ya watoto basi msingi waona hata siku moja. Nandy aliapa kabisa hakuna mtu atakayemuona mwanae, ila sasa anamwachia. Naombeni mnishukuru mimi kwa sababu mimi ndo nimewasababisha hawa wazazi waweze kuposti watoto wao. Huyo akaja sema kwamba huyo akaja mwambia kwamba ndo hapo mimi nawashangaa, nilikuwa nawatizama kwa jicho la husda. Dada nakuamini kuliko mganga wangu. Wasi kwamba ndio yeye, ndo yeye mwenyewe jamani, hela yangu ilienda kihalali kwa umbea usiku na chenga hata usiokuwa na chenga hata ukikosa huwa unarekebisha, light away. Jamani, Mange Kimambi hawezi kutisha matango pori, mtoto ndo yeye. Wasema hao ni machawa wa Lulu, kaingia WhatsApp huko akawalipa vibukubuku waje wa comment hivyo ili uonekane wewe ni muongo. Wasema sasa kazi yako iheshimike kwa kutoa picha za mtoto bila ruhusa ya yeye mwenye mtoto, sio vizuri Mange Kimambi. Wasema mtoto tushamuona siku nyingi kwenye Mange app hapo, wanashadadia tu, hawajui chochote, ni wajinga wale watu ambao hawaendagi kwa Mange app. Wasema katika watu ninaoamini wa kwanza ni Mungu, wa pili ni mganga wangu, wa tatu ni Mange Kimambi. Wasema kwamba shoga yangu ulitulisha matango poli. Wasema kwamba guys, sorry, natafuta mwanaume wa friends with benefit, tusio wapenzi ila tuwe tunafanya mapenzi. Tuki jamani. Wasema Damange, kwa mfano kama mimi nilisahau password yangu, okay? Wasema umewahi kutulisha matango poli ukasema yule kaka aliyegongwa na mwendokasi amefariki, kumbe ni unafiki mkubwa. Wewe sometime unatulisha matango poli, sometime wewe ni muongo pia, lazima tukubali hicho. Wasema kwamba Huyu akasema kwamba sawa dada wa taifa, tunasubiri watoto wa Vanessa Mdee haushindwi, tunasubiri watoto wa Vanessa Mdee haushindwi. Huyu akasema kwamba hao athubutu sababu atapigwa faini, yuko Ulaya huko huko, kwamba hao asijichanganye. Wasema kwa mwongo mkubwa wewe, nani ulisikia akawahi kupewa faini Marekani kwa kuposti mtoto wa mtu? Huko Shedlum wanaposti watoto wa watu, watoto wa watu, watoto wanachambwa mastaa kibao, wanalalamika hawataki watoto wao wapostiwe na blogs zinaposti. Taja mtu mmoja aliyewahi kupewa faini Marekani kwa kuposti mtoto wa watu bila ruhusa. Marekani hii hii wanaoruhusiwa kuchamba rais wao ndo washindwe kumposti mtoto wa mtu. Hebu acha ujinga wewe, tunachamba mpaka watoto wa marais. Wase kwamba Mpale anaomba kazi yake iheshimiwe. Wase kwamba hiyo nayo ni biashara mpuzi wewe, unazalisha watoto wenzako, sio poa. Wase kwamba jamani, mbona hata ukiangalia ni yule yule aliyemposti Majizo. Wanasema kwamba tena heshima ifuate mkondo wake wa kuheshimu kama dada wa taifa. Wanasema kwamba lakini mtoto anayepostiwa na Nandy yule black sio wa kwake. Wanasema ni kweli kabisa, yani tunashangaa sana komenti zao wanaosema kwamba yule mtoto si wa yule mtoto aliyepostiwa kwenye app yako ni tofauti na huyu aliyepostiwa. Wanasema kwamba nilijua tu Tunda na Majizo, nimeshtuka kweli. Wanasema kwamba sawa, kuna kazi za kujiheshimu jamani, lakini sio hii kazi yako ya kuleta fedheha za watoto wa watu kwenye mitandao ya kijamii, sio vizuri. Wanasema kwamba yani tuheshimu umbea kwa kweli, umbea wako tuheshimu kwa sababu unaleta umbea wa moto na kila siku tuna enjoy. Wanasema Bongo anapenda kuangalia anguko la mtu na wanapenda sana kuombeana mabaya kila siku. Wanasema ila mimi nawashangaa hawa wasanii wa TZ. Hivi mtu akiapa kwamba hatamuonyesha mtoto wake maana yake ni nini? Kwamba huyo mtoto akifika umri wa kwenda shule atasomea nyumbani kwake. Kwani bwana, kwani ukimposti mtoto wako shida inakuwa wapi? Wanasema kwamba du, mtoto ndio huyo huyo, hakuna udanganyifu hapo, tushamuona muda tu kitambo na kafanana baba yake. Sisi tunamjua kitambo mno. Sasa mimi nilikuwa na washangaa wanajifanya hawakumuona huyu mtoto kwenye app yako, wakati mtoto kafanana ndo yule yule, lakini wanajifanya kujitoa fahamu eti mtoto ni tofauti na yule ambaye alipostiwaga kwa Mange. Wasema Bongo hadi wasaidiwe kuchanganua mambo. Picha iliyopostiwa na Majizo ni ya G akiwa mkubwa na uwezo wa kutafuna mahindi kabisa, lakini sasa hivi wanaanza kusema kwamba eti sio yeye aliyepostiwa na Mange Kimambi. Kwa Mange alikuwa ni mdogo kwa kipindi hicho, lakini ndo yule yule. Acheni mambo yenu ya ujinga, acheni mambo yenu ya kijinga. Bwana, hizi ni baadhi ya komenti za watu. Jina maoni gani? Weka mtaka hapo chini step nayo, lakini kama namba yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.